Taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele, lakini kabla yote hayo tuweze kupata vidokezo.
Baada ya mkasa wa moto wa Sinai, miili kadhaa yasalia katika chumba cha kuhifadhia maiti ikikosa kuchukuliwa.
Mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo akariri kuwa atasimama kidete na matamshi yake ya vitisho alivyodai vimetolewa kwa waziri mkuu.
Licha ya kuwa kipofu, mwanamke apachikwa mimba mara mbili katika hali ya kutatanisha na mtu asiyemjua.
Na kikosi cha wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20 chajiandaa kuelekea Tunisia kwa mechi ya kufuzu kwa dimba la dunia.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kujiunga nasi wakati na saa kama hii. Katika taarifa yetu kuu ni kwamba miezi 8 baada ya mkasa wa moto wa Sinai hapo jijini Nairobi, miili ya waathiriwa wa mkasa huo ingali katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City.
Kulingana na wasimamizi wa chumba hicho cha kuhifadhia maiti ni kwamba hadi kufikia sasa hawajaweza kutambua miili ya jamaa hao kupitia uchunguzi wa chembe-chembe za damu maarufu kama DNA. Takriban ama miili 20 ingali inasubiri kuchunguzwa zaidi ili kuweza kupewa wapendwa wao, na huenda miili hiyo ikazikwa katika kaburi la pamoja iwapo serikali itashindwa kufanya uchunguzi huo zaidi.
Kulingana na msimamizi wa huduma za afya katika baraza la jiji la Nairobi, ni miili 22 kutoka mkasa wa Sinai ambayo hadi kufikia sasa bado ingalipo katika chumba hiki kikosa watu au jamaa za kuistiri.
Tupokee miili yote jumla miili 82. Miili 60 imeshapatiana kwa relative wameenda wamezika. Imebaki miili 22.
Kina kikubwa ni kuwa ni muda wa miezi 8 tangu mkasa wa moto wa Sinai kufanyika. Uchunguzi wa DNA uliofanywa pia haujaweza kutoa majibu ya kuwatambua kwa jinsi miili yao ilivyoteketea. Miili 4 kati ya hiyo 22 sasa imepata wenyewe na inasubiri kuzikwa, na huenda miili ambayo haijapata kutambulika kuweza kuzikwa katika kaburi la jumla iwapo uchunguzi zaidi hautafanywa, kwani kadri miili hiyo inavyokaa katika chumba hicho basi ndivyo hali inavyokuwa ngumu kwa mrundiko, kwani ni chumba kinachoweza kuweka miili 160 kwa muda wa siku 10 pekee.
Sio kawaida, hizi lazima tumalizie kabisa na tupewe idhini na Minister of Special Program, Minister of Public Health and Sanitation, wanatuambia kwa sasa hii kesi hizi imemalizika.
Ni hali inayowatia wakazi wa eneo la Sinai huzuni zaidi, kwani wangali wanatarajia kuwazika watu wao angalau kuweza kusahau yaliyopita.
Na watu wengi hawajui kama ni ukweli mtu wao alikuwa. Sasa wanahakikisha ni ukweli, wakipata mwili ya mtu wao wanazika.
Iongeze time, tuko na all the time kungoja miili zao watu wetu, jirani zetu, mandugu zetu.
Wanasema kuwa haijalishi muda utakaotumika kuwatambua, kwani wengi wao wamepata afueni kwa kuweza kuwazika wenzao licha ya muda mrefu kupita. Miezi 8 tangu mkasa wa moto katika eneo hili, bado wakazi hawajawazika watu wao. Miili ingali katika chumba cha kuhifadhi maiti. Sasa wanataka serikali kuingilia kati ili waweze kuwatambua watu wao na kuwazika mapema, huzuni waondokee. Agnes Penda, KTN Leo, katika mtaa wa mabanda Sinai, Nairobi.
Mtazamaji, duniani kuna aina mbili ya binadamu. Kuna walio na moyo wa utu na wale walio na moyo wa unyama. Na haya yamedhihirika mapema hii leo pale tulipokutana na mwanamke mmoja kutoka eneo la Langas katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanamke huyu ambaye licha ya kuwa ni kipofu ametendewa unyama wa kubakwa mara kadhaa maishani mwake. Na kutokana na hali hiyo amejifungua watoto wawili ambao hawajui baba zao kutokana na mumewe kumtoroka pindi tu alipopoteza uwezo wa kuona.
Tulipokutana naye kwa mara ya kwanza tulidhani kuwa ametuona, lakini ukweli ulitubainikia pale tulipomwona mwanaye za kila nakokwenda. Masaibu ya Rahab Muthoni aliye na umri wa miaka 31 yalianza kubisha hodi mnamo mwaka 2006 pale uwezo wake wa kuona ulipogubikwa na kiza totoro. Tatizo analodai lilitokana na matibabu ambayo hayakulingana na maradhi aliyokuwa nayo.
Wakati nilikuwa natibiwa nikasikia kwenda haja ndogo, nikaenda kurudi kupanda tu kwa kitanda tu hivi kujilaza, na nikaona tu giza imenifunika macho.
Na huo ukawa mwanzo wa matatizo maishani mwake, kiasi cha kushauriwa kutotumia hata dawa za kupanga uzazi, na hapo mmewe akamtoroka. Kufikia wakati alipopoteza uwezo wake wa kuona, alikuwa na watoto 4, lakini sasa wameongezeka na kufikia 6.
Watoto wawili wa nyuma nimepata kama sioni na sijawahi waona hata sura yao vile wanakaa.
Ni watoto asiojua rangi au maumbile yao wala hata kujua aliyempachika mimba. Kulingana naye, ulemavu wake umetumiwa na binadamu walioingiwa na uhayawani kama nafasi ya kumshambulia na kumbaka, na sasa amesalia kulea wana japo hana ufahamu wa baba yao mzazi. Katika kutusumulia kisa hiki, kidole cha lawama kakielekeza kwa jamaa aliyetambua kuwa bwanake.
Najua ni yeye kwa sababu watoto wananiambia ati ona dadi amekuja. Ona ndio huyu dadi, mama dadi ameingia kwa nyumba na ameketi chini.
Na hapo wahisani wakamsaidia kugura kutoka eneo alimokuwa akiishi ili kumnusuru kutoka mikononi mwa waliokuwa wakimtendea unyama huo kutokana na ulemavu wake.
Lakini kuna wakati hata mimi, kwa sababu mimi ni mfanyikazi, kuna wakati ninafika kiwango nashindwa kabisa kumsaidia.
Juhudi zetu za kumsaka mumewe ziliambulia patupu. Zubeida kwa KTN Leo, Eldoret.
Naam, kufuatia masaibu ambayo yamemkumba mama ambaye tumemwona mwenye ulemavu wa macho, natufikisha katika sehemu yetu ya kauli yako.
Ndiposa tunakuuliza hii leo kwamba je, unadhani jamii imewatelekeza au kuwasahau watu wenye kuishi na ulemavu humu nchini? Je, unadhani jamii imewatelekeza na kuwasahau watu wenye kuishi na ulemavu humu nchini?
Na mtuma maoni yako ukianza na ndio au la na ujumbe mfupi kwa nambari 8040 8040, na baadaye katika taarifa zetu za KTN leo tutaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee kwenye ulingo wa kisiasa ambapo chama cha ODM kimetangaza mbele ya msajili wa vyama Lucy Ndung'u kwamba wanapania kubadilisha kipengee cha katiba ya ODM kinachoweza kuruhusu zaidi ya mgombeaji mmoja wa urais katika chama hicho.
Haya yamesemwa na katibu mkuu wa ODM Anyang' Nyongo kana kwamba kunyamazisha malumbano kati ya wanachama wanaomuunga mkono Raila Odinga na naibu wake Musalia Mudavadi. Nyongo alisema haya wakati wa kuwasilisha stakabadhi za ODM kwa msajili wa vyama hii leo.
Wakati huo huo, chama cha New Ford Kenya pia kiliwasilisha stakabadhi zake kabla ya tarehe ya mwisho ambayo ni tarehe 30 ya mwezi wa Aprili kama ilivyowekwa kwa vyama vya kisiasa.
Chama cha ODM kiliwasilisha stakabadhi zao kwa msajili wa vyama kwa tabasamu lililoficha jino la Krismasi, kwani wanafahamu vyema mgogoro wa kipengee cha kuruhusu mgombeaji zaidi ya kiongozi wa chama kuwania tiketi ya urais unayumbisha ODM, hasa walipowasili na katiba ya zamani iliyo na kipengee cha kumruhusu kiongozi wa chama pekee kupewa tiketi hiyo.
That the party intends to further amend Article 6.2.1 of the party's constitution and election and nomination rules.
Na semi hizo za Anyang' Nyongo kuahidi mabadiliko ya katiba baadaye zikiashiria hofu ya kupoteza wanachama wa mkoa wa Magharibi wanaolalama kwamba huu ni ujanja wa kumfungia nje Musalia Mudavadi anayepania kugombea urais kwa tiketi ya ODM.
Kama watamshinda Musalia kihalali tutakubali, lakini wakimtafuta njia za urongo, kwanza hatuingii katika kinyang'anyiro hicho.
Na licha kufanikiwa kusajili wanachama katika kaunti 35, wamepoteza wanachama 10,000 kupitia wizi wa wanachama.
A big party like ours runs the risk of being raided fraudulently by other phantom parties.
Aidha, chama cha New Ford Kenya pia waliwasilisha stakabadhi zao kwa msajili wa vyama Eugene Wamalwa ambaye ni mgombeaji wa urais kwa tiketi ya New Ford Kenya akiongoza msafara huo.
The 30th of April is a deadline. You better believe me, that deadline is real. If you will not comply after 30th, if you will ignore the law, you can only do so at your own peril.
Imesalia wiki mbili hivi kabla tarehe ya mwisho ya 30 Aprili kufikia, ambapo vyama vyote vinatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao kuwapa tiketi ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na tungalipo kwenye masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo amesema kuwa atasimama imara na matamshi yake kuwa kuna wanaopanga njama ya kumwangamiza Waziri Mkuu Raila Odinga. Akizungumza punde tu baada ya kuandikisha taarifa katika makao makuu ya idara ya upelelezi au makao makuu ya CID, Midiwo aliandamana na wabunge kadhaa wa chama cha ODM. Pia alijitenga na madai ya waziri wa mambo ya nje Sam Ongeri kuwa anamlenga yeye. Chama cha ODM pia kimetaka madai ya Midiwo kuchukuliwa kwa uzito mkubwa.
Aliwasili katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai mwendo wa saa 8 ya dhuhuri ya leo kuandikisha taarifa kuambatana na madai yake kuwa kuna njama ya kumuua Waziri Mkuu Raila Odinga. Na alipohojiwa na wanahabari akasema hajutii matamshi yake na kuwa atasimama imara na aliyosema.
It's not a small thing. I have given the information to the police. If they feel they want to give the names and all that, it's up to them. But I have done my duty as a citizen.
Midiwo pia alijitenga na madai ya waziri wa mambo ya nje Profesa Sam Ongeri kuwa anamlenga yeye na kusisitiza kuwa amenukuliwa vibaya. Amedai alichotaka Ongeri na wizara ya mambo ya nje kuweka bayana ni maelezo kwa taifa kuambatana na madai kuwa wizara hiyo inaruhusu mamluki kuingia nchini kwa lengo la kutekeleza mauaji hayo.
The attempt that he is part of the plot in another way, I think it's him trying to invite himself into the thing. But I asked him to explain something to Kenyans because it could help.
Wakati hayo akiarifiwa, mwenyekiti wa tume ya maridhiano Mzalendo Kibunja ameonya kuwa wamepokea ripoti kwamba matamshi ya Midiwo yamezua uhasama baina ya jamii ya Wakisii na Wajaluo na kuwa kuna uwezekano wa kuzuka kwa vita baina ya jamii hizo mbili.
Tuna hofu kuwa matamshi kama haya hayatakiwi kuzungumzwa hasa wakati huu tunaenda uchaguzi.
Kutokana na hilo, Kibunja amewataka wanasiasa kudhibiti wanayosema hasa katika mikutano ya hadhira ili kuepushia taifa ghasia, hasa katika kipindi hiki ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Zubeda kwa KTN Leo.
Kamishna wa polisi Mathew Iteere alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama wa nchi ambapo alitakiwa kueleza zaidi kuhusiana na uchunguzi wa polisi kuhusiana na stakabadhi za siri ambazo zilikuwa zimedai kuwa Rais Mwai Kibaki angekamatwa na kuwasilishwa katika mahakama ya kimataifa ya ICC pindi atakapokamilisha muhula wake wa kuhudumu kama rais. Iteere alidokeza kuwa kufikia sasa bado hajatambua iwapo stakabadhi hizo ni za uhalali au ni ghushi, huku akikariri kuwa uchunguzi bado unaendelea. Iteere pamoja na mkurugenzi wa upelelezi walifika mbele ya kamati hiyo, huku mkuu wa sheria na mkuu wa shirika la ujasusi wakikosa kufika licha ya kutakiwa kufanya hivyo.
Ilipodhihirishwa bungeni kuhusiana na uwepo wa stakabadhi za siri kutoka Uingereza ambazo zilidaiwa kupendekeza ya kuwa Rais Mwai Kibaki awe mshukiwa katika mahakama ya ICC baada ya utawala wake kukamilika, hapo ndipo kitumbua kiliingia mchanga, kwani hadi kufikia sasa haijabainika wazi chanzo cha stakabadhi hizo. Kamishna wa polisi Mathew Iteere alipofika mbele ya kamati kuhusu usalama wa nchi hakuwa na kingine kipya ila kudokeza kuwa haijabainika iwapo stakabadhi hizo ni za kweli au la.
In our investigative work, as I said, Chair, we rely on the available evidence which we have. In the absence of the same, I cannot be able to answer that question.
Majibu ambayo hayakupokelewa vyema na kamati hiyo, ikidokeza kuwa vyombo vya kiusalama humu nchini vimejivuta katika kusuluhisha wasiwasi uliopo kuhusiana na uwepo wa stakabadhi hizo. Ni wiki mbili sasa tangu waziri anayehusiana na masuala kuhusiana na bara la Africa kutoka Uingereza kuingia humu nchini kulipigia msasa swala hilo, kwani nchi ya Uingereza imekanusha kuhusika na stakabadhi hizo,
There's some dilly-dallying because if it is touching the two principles of this country.
We may have information that indicates otherwise or the other way, but we need facts. That's what we need to table.
jambo ambalo kidogo lilizua wasiwasi katika uhusiano kati ya mataifa haya mawili. Mkuu wa sheria Githu Muigai hakufika licha ya kutarajiwa. Angugi, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, awali kwa tumeangazia taarifa ya kuashiria masaibu ambayo anamkabili mwanamke mmoja ambaye ni kipofu na vile vile ameweza kubakwa. Tukipenda kujua maoni yako.
Naam, ni taarifa ambayo ni ya kuvunja moyo na kutamausha, sasa ikizingatiwa kwamba licha ya upofu wake mama huyu aliweza kubakwa na kupata watoto wawili ambao hadi kufikia sasa hawajui baba zao ni kina nani. Ndiposa tukakuuliza kwamba je, unadhani jamii imewatelekeza na kuwasahau watu wenye kuishi na ulemavu? Ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako na kukumbusha tu, unaweza kutuma ujumbe mfupi wa ndio au la na maelezo mafupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu utapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni.
Lakini kabla hayo yote tupate kamusi ya leo, alafu nitarudi na taarifa za biashara.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kemea. Neno hili lina maana ya semea mtu maneno ya ukali au gombeza. Mfano katika sentensi, baada ya kufanya makosa, wazazi wake walimkemea na kumkanya dhidi ya makosa aliyoyafanya.
Naam, karibu katika sehemu yetu ya biashara ambapo bei ya mafuta inatarajiwa kupanda mwezi huu pale tume ya kudhibiti kawi maarufu kama ERG itapotangaza bei mpya ya mafuta katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Bei ya mafuta duniani imekuwa ikipanda kuanzia mwanzo wa mwaka huu na kuuzwa kwa dola 122 kwa pipa. Kulingana na kampuni ya Plus International, bei ya mafuta yatakayoletwa humu nchini imepanda kwa asilimia 7.77 kufikia dola 1139 kwa kila tani. Kwa sasa bei ya petroli aina ya Super inauzwa kwa shilingi 111.69, ilhali bei ya mafuta ya taa yanauzwa kwa shilingi 88 na senti 16. Na iwapo bei ya mafuta itapanda, kuna hofu kwamba kutazuka mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu. Haya, tuone vile mambo yalivyokuwa katika soko la hisa na la fedha la Nairobi.
Healthy living with Rinsun Sunflower Oil. Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Naam, karibu tena. Balozi wa Ubelgiji humu nchini Bart Ouvry amedokeza kuwa itakuwa ni jukumu la wanahabari pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla kuhakikisha kuwa wanaoelimisha umma kuhusiana na hali halisi ilivyo bila kuegemea mrengo wowote wa kisiasa. Balozi huyo alisema kuwa kwa kufanya hivi kutasaidia katika kupunguza kuwepo kwa visa vya ghasia kama ilivyoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Kwa upande wake, naibu mwenyekiti ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Paul Melly alidokeza kuwa shirika hili litaendelea kusimama kidete katika kuelimisha ama na kuwasilisha taarifa za ukweli zilizokuwa na mapendeleo kwa upande wowote ule.
I know by experience how important is the work of the press, what an essential role any journalists can play in the good functioning of a democracy. You are the eyes and the ears of the public, and you have a essential role in the good functioning of any democracy. And I believe that in Kenya, over the last years, also thanks to the fact that Kenya now has the most progressive and open constitution in the whole of Africa, in that sense you have an exemplary role for the whole of Africa, which we acknowledge, which we admire, which we appreciate. And in that respect, the role of the press cannot be underestimated.
This year, as far as Kenya is concerned, we look forward to doing what Kenyans expect of us as far as covering the elections. We are prepared to cover the elections to give competing parties fair and equal opportunity. We are also Prepared to ensure that we become the platform that Kenyans will look at and judge and read the politicians that are campaigning for various positions.
Mi mamangu angeweza kunipeleka secondary juu hakuwa na pesa. Hawa watu wa afya tu walituchukua wakatupeleka college, wanatusaidia, wanatucounsel, wanatufanya, watuletewa nini forum, tunaenda tunafanya vitu mob. At least walikuwa wakituepusha na maneno mingi sana hapa nje, watu keep busy. Na ningependa kuhimiza watu wa community, kuna wasichana wengine wengi hapa nje na vijana wanaingilianga maneno ya drugs, wanaenda kuolewa mapema, wanapata mimba, wengine vijana wameingilia wizi, wanauliwa bure. Kama wanaweza wasaidia pia hao, at least pia wako na kitu wanaweza jimudu kwa life yao.
Wape mkono wa upendo. Wasaidie watoto mayatima na waliohoi katika eneo unaloishi.
Hey, what's up? What's up? What's up, man? What's up? This is Eric Omondi, man. Yeah. Oh, you know what? I'm running for MP. I'm doing Nyeri County, man. Surely, chill out, chill out. Don't throw the blows, man. I need your vote. And I chose several the teenagers because I know the teenagers are gonna vote me in. Vote me. Rock your vote.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Kwa wakazi wa Mombasa, tutakuwa pale Wild Waters Nyali tarehe 13 hadi tarehe 15 Aprili. Wenyeji wa Kisumu mje pale Aga Khan Hall tarehe 20 hadi tarehe 22, alafu tuje tumalizie hapa Nairobi Prestige tarehe 26 hadi tarehe 29 Aprili.
Kati ya maji yote ninayoteka kwa matumizi nyumbani, kuna yale yanayofika kwenye kinywa cha mtoto wangu. Na hapo kuna lile tone moja ambalo laweza kuwa na wadudu wasioweza kuonekana na macho, linaloweza kumfanya mtoto wangu kugonjeka. Tone moja ambalo laweza hata kumuua mtoto wangu. Na siwezi kamwe kukubali jambo hili kutendeka. Ndiyo maana mimi hutibu maji yote ya jamii yangu na WaterGuard, ili kila tone la maji ambalo mtoto wangu atakunywa litamweka kwa hali ya afya na furaha na kumweka kwa hali ya utulivu. Linda kila tone na WaterGuard kwa maji safi ya kunywa.
Naam. Kwenye safu ya spoti, shirikisho la riadha nchini Athletics Kenya linanuia kuandaa majaribio kwa wanariadha 31 wa mbio za mita 10,000 waliohitimu katika kitengo cha A kabla ya kuwachagua 15 pekee kati yao ambao watapata fursa ya kuelekea jijini Oregon nchini Marekani kwa majaribio mengine. Kukamilika kwa majaribio haya kutatoa nafasi kwa wanariadha watatu pekee watakaochaguliwa kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mara ya mwisho kwa Kenya kushinda nishani ya dhahabu katika mbio za Olimpiki za mita 10,000 upande wa wanaume ilikuwa mwaka wa 1968 kupitia Naftali Temu nchini Mexico. Tarehe 17 ya mwezi huu kutakuwa na majaribio katika mbio hizo ambapo ni wanariadha 31 pekee watashiriki. Ni wanariadha 15 watakaochaguliwa kuelekea jijini Oregon nchini Marekani kwa majaribio zaidi katika shindano la Nike Pre-Classic mwezi Juni, ambapo wanariadha watatu pekee watachaguliwa kuelekea kwa mashindano ya Olimpiki.
15 Vista.